Unakwenda kuwa ni wa miaka 3, miaka 3, na SportPesa ndio inakwenda kuwa main sponsor, na katika kipindi cha miaka 3 thamani ya mkataba wote itakuwa ni bilioni 12 milioni 33 milioni 50. Naomba nirudie.
In English.
In English. In English, the value for 3 years, the contract value for 3 years, it is going to be 12 billion 33 million 50 million 33 50,000 million shillings. Maana yake ni bilioni 12.033. Haujawahi kutokea. Na mkataba huu sasa kwa mwaka, maana yake watakwenda kupata bilioni 4 na ushei kwa mwaka, wakati kwa mwaka kwenye mkataba uliopita walikuwa wanapata bilioni 1 na kidogo.
Lakini pia mfumo wa FA Cup, Azam Federation hauwezi kufika fainali bila kama utapoteza hata mchezo mmoja. Tunajua wote style ya FA ni knockout style. Ukifungwa umepoteza. Maana yake ubingwa wa FA pia ulipatikana kwa Young Africans kuto kupoteza mchezo wowote. Na sio tu kuto kupoteza, kuto hata kupata draw. Maanake kupata draw inakulazimu uende kwenye hatua ya matuta kama tulivyopitia. Kwa niseme pia mafanikio haya ndani ya uwanja yameweza kuwa ni sehemu ya kuongeza thamani ya klabu yetu. Na mafanikio nje ya uwanja, klabu ya Young Africans imeweza kufanya development kubwa sana katika maeneo mengi, including transformation project ambayo pia kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022 2023, na niwaahidi na nikuahidi mdhamini wetu, itakuwa ni jezi bora kuliko jezi zote zilizowahi kutangazwa na klabu ya Young Africans. Sisi Young Africans ndio